Yo, what up? Welcome to the East Side. Yeah, leta mbogi tupige riba hapa. Yeah, Jika Makawa, director in the house.
Yo, what's up wase? Alexis wa Liverpool hapa. Yep, karibuni kwenye episode ingine, episode number
Yeah, in episode 5.
Episode 5. Tunasonga mdogo mdogo tu.
Ah, mdogo mdogo. Pia see the episode ingine hapa imedrop. Yes, itakuwa episode 5. Itakuwa 6.
Oh, really?
Episode 5 bado haijadrop.
6, eh?
Hii ni episode 6.
Oh.
Episode 5 itadrop kesho asubuhi.
Sawa sawa. Hapo sawa.
So guys, karibuni sana. Endelea kusubscribe hapo. Na share share.
Tumefikia subscribers wangapi sahi?
Cheki ni aje. Msee wanasonga.
Tunasonga.
As I last checked, 10 nguizis subscribers.
10. Wow, that's amazing.
Yeah. Na the videos are doing quite well. Napata viewers zinaenda zingine nashanga. Shit rada. Pia pale hivi kwa socials, TikTok, Insta, FB, Twitter. Check our pages. East Side kama kawa.
Socials wanakutaje? What's your handles?
East Side Podcast.
East Side Podcast.
Kwa zote social zote.
Facebook, Instagram na TikTok also.
East Side. East Side.
Eh?
Na TikTok Kwa zote.
Oh, that's good.
So msome umekuaje lakini?
Imekuwa fiti, ng'ang'ana, vibe na summer.
Ah, lazima. Jua nayo hapa jo, shit. Hiyo jua msio sweat. Na leo ndio ile day 42 million, yani 420.
422 million. I'm looking straight to the money.
Sasa sikia unajikuna kuna mikono hiyo do by jioni.
Nilijifunza kusoma hizo amount juu the finger was very high.
Yeah, ni do ingine crazy.
422 million 895 895,000.
500 and siku hizi hadi M-Pesa wako na SportPesa wako na adverts.
Yeah, wanazo.
So guys, hapa tuongea current issues, issues zinaendelea na nini na nini.
So
Tucheki cheki itakuwaje msee. So umecheki Gachagua kwa Boston. Kwa round.
Hajarudi.
Ah, bado. I think pia mother ako huko.
Ase mtani wanasema arudi, wameanza kuboeka.
Wasa wanasema arudi.
Kenya kumeanza kuboa bila Wamunyoro.
Itabidi wamuimbie tu when you are away. Si when he was away nani waliishia ule msee wa Mungiki Maina Njenga na Moses Kuria. Walikuwa naye ikakuwa ni si hadi Gachagua ndiye akasema nani hajatoka kwa gava. Moses Kuria hajatoka.
Yeah, of course, I think nilikwambia hiyo resignation haikuwa genuine, naona ni kama anataka kuimplant hiyo side ingine, gather intelligence, then ana sneak like small.
Last time. Kuna vile iko Juadi kuna ni gazeti ya jana nilikuwa nimecheki, walikuwa wamesema from a source inside the State House, asema Moses Kuria ako huko ndani.
Ako kwa payroll maybe.
Yeye ako kwa payroll mbaya.
Yeah.
So hata alikuwa ametafuta huyu msee wa Mungiki, sijui amempeleka kwa Ruto, alafu akapigwa picha pamoja. Kwa koti. I think alikuwa na kesi, alikuwa amereleasiwa, wakapatana na yeye, akamshika mkono hapo nini. So Gachagua ndio anasema Moses Kuria wanalipa huyu jamaa. Ndio wakienda kwa hizi nini magatherings, wase wako wavurugi.
Oh.
But mimi nikifikiria hiyo shit haiwezi work saa hizi. Ile design wase walimado huwezi tokea. Unajua hata kama si nani, tuseme hata kama Ruto hawezi waangusha hiyo design saa hizi, hiyo ya kitambo pia ilikuwa ni ngori. You gain nothing. Leo hii wale wase walikuwa kwa hiyo group wote, mabigi peke yao ndio utajika bado wako na kitu. Nasikia with ma millions, ma millions wako na manyumba na nini. But wale wase wote walikuwa kwa ground, wase wako na do ni wachache sana.
So alikuwa ni kama alikuwa anatumika tu.
So haiwezi make sense. Yeah, haiwezi make sense. Hiyo shit ati mnaokota do mnaletea watu, haiwezi make sense tena. So ndio Gachagua alikuwa anasema Moses Kuria bado haja resign, ako ndani ya serikali. Na akasema pia Kindiki alilipa goons ni 62 million kuvuruga, wavuruge ma meetings manini, wa make sure tu hakuna peace.
Kafanye nini?
Hizi DCP wakitokea tu hivi wanapigwa, wakitokea wanapigwa. So hiyo ndio story anatoa huko Boston. Na akiambianga wasee ati
So wanachapia kina nani huko na itasaidiaje?
Sasa huku hivyo alikuwa anapiga ka interview sijui na nani ya. Hizo video tu zina trend trend tu. Si anasema kuna business community kutoka huko. So ndio anaongea na wao. Sasa anasema nyinyi mmekazia do, huyu Kasongo sasa analia sana.
No.
Na ndio maana nimekuja kuongea na nyinyi. Sisi tukiingia tutatengeneza mambo yenyu kuiko sawa. So for the meantime, ile do mko nayo mnaweza nipatia. Nitafikisha huko tupige kampeni moja moto. But ikuwe sidhani isikuwe ni Gachagua, hata achana na. Hivi msee mwingine more reasonable atakuwa ni much better rather than msee mzae mzae hivi. Juu sasa haiwezi make sense.
Yeah.
Wewe ukiwa nje ndio unapiga kelele. Time ulikuwa Gachagua alikuwa DP. Unaona vile alikuwa anaamka mapema siku ya maandamano. Sema aya napambana na nyinyi. Siku Ruto hayuko anaamka mapema 5 anatupostia mapicha. So nakutua sijui nini. Sidhani there could be a change but si vile. Na pia tutaki atumeingia sasa ikuwe ni sasa ni watu wa mlima kwanza. Isikuwe hivyo, ni development ni kila mahali. Yeah. So anapiga piga huko kelele pande ya Boston. Acha tuone wataunganaje. I think pia Martha ako huko, but Martha aongea, jicheki kiongea anyway.
Martha Karua. Ni kama nilicheck story fulani akisema atakuwa kwa presidential ballot.
Nani?
Martha Karua.
Maybe Martha anaweza. Maybe atakuwa. Wajua alafu
So are they not in the same party na
Gachagua. This kila mtu ako na party yake.
Okay.
Si ako na ile ya Purple Liberation sijui nini.
Na sioni if because
Na huyu DCP.
na believe objective ni moja, Kasongo out.
Yeah.
So by all means, if mnataka huyu msee atoke, you have to unite. 'Cause mkianza kusplit votes, atapita asubuhi na mapema.
So unajua nao wanaogopa nini? Isi happen kama last time. Mtu yote akuje bila chama. So anataka kila mtu tuta unite, yes, but na chama. Mimi nakuja na DCP, wewe na hii Liberation sijui nini, hao wengine nini, tunaungana tutengeneze chama moja. Naona lakini kila mtu ako na chama. So tukiagree, tukiingia CS mtachukua hii chama itachukua CS watano, hii wangapi, hii wangapi, na cheki. Ndio isikuwe ati ni mkitaka kunitoa sina wasee wangu.
Oh, yeah. That way inaweza work cause
Unaona, so ndio. Lakini sasa unaona pia hiyo sasa. Lakini naona kitu wanaweza sell, wakasell Martha kama first female president. Hiyo inaweza wa Martha wanaweza amka. Unacheki, watu wanaweza vote. Unacheki wakasell tu hiyo tu. Ikiwa tu tuna sell, huyu Martha ndiye atakuwa first female president. Imagine vitu anaweza do. I think hiyo inaweza.
So what do you think do you think the fact that, yeah, she'll be the first female president, do you think wamama wengine watamvotia?
Yeah, I think watamvotia. For the first time watakuwa na najua.
Remember, usisahau adui wa mwanamke ni
Najua, lakini mimi nafikiria wanaweza tokea ile ya acha tuoneshe, najua Peter kuwa ni kind of a key sell, wanaisell anything is possible. Unaona? Kama huyu anaweza simama kuwa president na win kwa girl child, anything that possible. So kuna vile wanaweza ipackage, ukipackage fiti, inaweza enda.
It's ni tricky msee.
Nakwambia hiyo inaweza enda waisell tu. Unaona? Lakini sasa shida ni wataagree aje? Wakishikana na kina Matiang'i, Matiang'i anataka nani nani.
Yeah.
Unaona?
Yeah, sasa hapo ndo kutakuwa na division but
Lakini mimi naweza sema mtu yote mwenye atashikana hapo, mimi naweza sema weke deputy Natembeya. Natembeya jinsi alikuwa ni commander ama alikuwa ni nini? Alikuwa ni kitu na makarao.
oh,
Ya huyo nakaa mse kutoka Discipline Forces, mwekeni hapo tuone.
administration kwa aje, something like it was not like direct under police, but hizo tu ma provincial administrator, sijui sahii inaitwaje after the new constitution, hizo majina zilichange, but yeah.
Kitu kama hiyo. I think anaweza do shit fit.
Yeah, akosa is ukimsikiza pia, but amenyamaza of late, sijamsikia.
So sijui walimfinya wapi.
Alitishiwa.
Sijui walimfungulia files. Unajua sasa shida hiyo ni kwanza ulikuwa umehusika na stuff kama hizo. Si alikuwa na huku hivi nini? Na huku LD na huko Nakuru huko hivyo.
Yeah.
So hiyo huko kunaweza kuwa kuna kitu ilifanyika, ambiwa unacheki hawa wasee walidedi ukiwa in charge. So tunaweza fungua kesi. Maybe akatulia. But unajua tena hiyo ni kadi mbaya.
Yeah, intimidation, yeah.
Unajua always mtakuwa mnaipull.
Yeah.
Mnaipull. Inaweza sema tuendeni kesi.
So kidogo kidogo unaweza msikia hiyo side ingine tunakataa.
Yeah. Na usikia ametokea amesema Ni aje, anaitangwa aje speaker. Mimi naungana na ma DVD.
Exactly.
Na inaweza kuwa ni mbaya.
Anything can happen in politics.
But I think akina nani, nilicheki Nyambane, kuna chama walifungua juzi na wasee wenye si Mudavadi, chama yake limezwa na UDA. Sa wale wase walikuwa chini ya Mudavadi wamefungua chama ingine. Di something. Lakini sasa Mudavadi hayuko.
Nani party leader?
Wamesema saizi hawana party leader, wana consult.
Ni kama Gen Z, eh?
Wana consult their parties. Lakini unaona hii chama, main chama ilitolewa.
Leader.
So our members wengine wote wamefungua chama. So Mbigo ndio tu ameachwa na Ruto hapo. So inakaa ni kama ni preparation vile na wao wanasema ati we are consulting, at last unasikia wamesema ma DVD anasimama. Unaweza kupata do inatoka kwa ma DVD. Ni aje, chukueni, chukueni, chukueni. Juu hapo wote nikiangalia sijui msee wote nijua tu Nyambane kwa watu wote. So unaweza pata ni ma DVD na wasukumia madona wasukumia. At the end
Oh, then later akuja kama party leader.
akuja daini aje, mimi ndio flag bearer. Tuende tuende. Na hii inaweza kuwa ngori, unajua?
But sio kwa gava.
Ako kwa gava, Mimi lakini
Oh, but anyway, power inaweza tuma betray mdosi wako pia, unacheki.
nita support dream yako, acha aseme, ushapiga 5 years.
Because that top seat kuna vile inakaa.
Juu yeye akicheki ashaikuwa vice president, si ndio? Time ya Moi.
Yeah, shakuwa.
Ni ya Moi, si ndio?
Wait.
Mudavadi alikuwa vice president.
Lini?
Time ya Moi.
Sikumbuki. Vice president.
Alikuwa, I think vile Kibaki alitoka.
Ah.
Vile Kibaki alianza kuwa opposition.
Hiyo ndapiga research.
Ma DVD alikuwa vice president, unaona? Akakuwa tena nini? Akaenda akakuwa running mate wa baba at a point. Unaona? So all this nilitoka kwa vice president, alikuwa MP, akaenda vice president. Cheki, tena akaenda running mate. So there's no, na hii CS mkubwa wa CS sijui namuitanga nini. So akicheki there's no anywhere else to go. Ni hapa tu. Acheki, na wale wase wenye imebaki ni hapa tu, ni wase kadhaa.
Yeah.
Unless wa watu waamue mtu mwingine. Ama wachukue tu, mimi naweza ambia Jimmy unganeni na nani? Na nani hapa? Jimmy na Natembeya. Ikiungana hivyo ni hiyo, tuende kaa tunaenda.
Huo ndo president wangu, nimesema mara kadhaa.
Sema ni Jimmy the guy.
Anafanya nijue economics. Mpaka sasa naweza kuambia tumedaiwa pesa ngapi kama country. Yeah.
Lakini achekingo sio akisema anakuanga na uchungu ya SGR vile alitoko. Lakini of which sidhani since sikuwa na idependia. Mimi mkaniambia timu mwenitoka SGR saa hizi, yenyewe inaweza niuma.
Yeah.
Hiyo ingeni kama futani.
Cause ya entirely hakuwa anategemea hiyo, unacheki.
Entirely sitegemei hii peke yake.
Maybe alikuwa anataka kupiga tu hiyo business na gava, but ikamtoka.
Yeah? Si ndio? So entirely sitegemei hii ndio kila kitu, niko na biz zingine. Lakini sasa msi ati kaa mimi tu mniambie mnanitoka. Jo hiyo nitalia. Enda aje. Hata acheni ni supply misumari basi. Acheki. So sidhani ingine nanga hapana. Na pia all this time amekuwa na kina Uhuru akiwa support na nini.
I think nilicheck story yake fulani akipiga akisema waligrow tu pamoja, but vile Uhuru aliingia kwa power akafall apart cause aliona ideology zake na zake haziambatani, so haezi support, so
Njiandani. Kwa baki amemtoka tu hiyo.
kabaki amemtoka.
Wajoina.
So Saturday, ilikuwa Saturday ama Saturday was yesterday, Friday evening kulikuwa na launch ya Mood.
Oh, muda
Ulicheki? So kuna vile wase walitokea kwa wingi hapo.
kijana.
Actually it was like an organized government event. Mpaka ilikuwa na presence ya makarau. So kuna vile tu imeleta reaction feeling tofauti. This was not just a launch of this matatu.
Matatu.
Nacheki. Ni kama mobilization. George Ruto ana mobilize. Huyu kijana ni Gen Z, si ndio? Mobilize Gen Z, unacheki. So yeah, ikakaa ni kama asa anasema msijaribu ku forget what the mission is. Najua. Because yeah, wase walikuwa too excited kukua hapo and everything, unajua.
Lakini si kusema. So natakiwa tu jianganya.
I think also pia we also get so much excited na vitu zingine mpaka tunasahau target yetu ni gani, unajua. Yeah, so
What if tu wase walitokea tu.
yeah, walitokea, but unajua that support means a lot.
Juu imepigwa.
Unaona?
Pia unajua pia hiyo image tu pia mzae pale akicheki.
Yeah.
Awambia hiyo ilikuwa ngapi?
Mzee na nice anajua nimekuambia ni strategy. What if time ya election or during that campaign period more of this happens?
Shika. But what if akuwa na launch by election, akuwa amebuy mat kadhaa almost kila route.
Si ndo hizo sasa?
Alafu niseme na I want to address wasee wa matatu. Si unajua mimi na invest na matatu, nataka ku address kwa wasee wa matatu. Unaona, if kwa mat zenyu tu support mzae, unaona, tu support mzae mbaya mbaya, tumsell. Unajua daily daily watu wangapi wanatumia matri? Tukisema hizi matri zote zipushia agenda.
No. They are yours. Whether una invest kwa matatu ni zako. Kama if you are against a certain brand na unaenda kununua product za hiyo brand ama you in a way promoting it, unaisupport. So if amtaki huyu msee, by all means anything associated na yeye na boycott, natoka.
Yeah. So ni sins of the father.
Sins of the father. Konde, ase msijaribu kusahau target yetu.
But I think I mean nikicheki hiyo mat, normal mat iko na viti tatu hii side moja na mbili hii side.
One term. Iko na mpaka gaming chairs msee.
Unaona?
Hiyo si ya biz.
So hii si biz
Gari ya 14 million. Piga hesabu itajilipa lini?
ita recover hii. Haiwezi.
By the way, iko sacco gani?
Hiyo ni cool kid. Ah, hiyo haiko sawa.
Yeah.
Inaweza kuwa iko KK sacco. Haiko sacco by the way. Na hata nisikucheki number plate.
Yeah. So si hii sio investment kwa matatu ama nini, hii tu ni kumobilize tu, yeah, slowly slowly tu.
But inaweza kuwa ni kumobilize.
So vile umesema akiendelea hivyo, hiyo time ya campaigns zikianza,
Sharini kidogo kidogo atakuja na nini? Yeah. Unadhani
launch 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 every Friday.
cheki. Tuseme ni campaign, si ndio? Leo tunapiga, tuseme leo tunapiga wapi? Tuseme hata ni kwa ndani Nakuru. Hizo matri ziko zimefuatana. Unadhani na full crowd inakaaje?
Yeah, unajua sahii target ni wase wameamka, young people wamejua okay, wazazi wetu ndo wana make hizi decision mbaya zinatu cost, unaona. So they are the target now because wamejitokeza, they are like ni aje, lazima to vote. Unajua si kama before, like wase walikuwa wanaona voting ya certain people, mi kwenda queue pale nipige kura yangu, hiyo ni nonsense, unacheki. But now kila mtu ako like, yo, I have to make the decision, unacheki, and these are the majority. Nasikia mpaka anasema tutaficha ID za wazazi. So if wana target hii, like vile nimesema ni strategy ya kutarget mayouth.
Sisi ndio tunavote. Mayouth. But na hizo mat zikiwa kwa hizo nini?
So waanze sasa hiyo vako ya ati oh, tunaenda wapi wapi, unacheki. So events zingine zinaorganiziwa sahii ni za tu kumobilize youths pole pole, waanze kuimba wimbo yao, yeah.
Na ujue saa hizi hizi mat zinaweza beba tuseme capacity ya wasee mbao juu vile imetengenezwa. Akuwe tuseme na hata tano. Hao ni wasee so. Mayouth tu wasee so. Sisi wote tunaenda Nakuru. Na sana na hizi magari zingine ya Land Cruiser zifuate. Hiyo nini inaweza kuwa ni moto sana.
Yeah.
Itapull. Najua alafu mkienda Moshadha wasee wanatokea kuziona. At that point anakuja na sell nini nini.
Yeah.
So by the way anaweza kuwa na nini mapicha. Juu hiyo si biz, hakuna biz iko hapo.
Ah, si biz.
Na huyu cool kid over sudden anataka kuwa kwa matatu.
Imagine.
Umeamka tu once 14 million anataka mat. Hii ni kuna sema pia joke.
Hii ni ya ngapi? Yako na ngapi sasa?
I think ako na mbili money heist. Money heist bado inabeba kweli. Pia sasa hata number plate. Hata kuna vida nikicheki kwa direct kwa karao.
Sipandi matatu msee.
Nitashinda hii gari hata juu number plate.
Na follow hiyo matatu culture lakini sijuani inabeba wapi ni nini.
Huyu cool kid.
Yeah.
Na sisi yake alienda wapi? Sisi hatumuoni ama ako na kazi.
Amenyamaza,
Inaweza kuwa ni kuna anafanya money laundering mahali.
amesalimiwa salimiwa,
Yeah, akaenda missing kiasi.
akaenda missing kiasi,
Hao wengine wote wanakuanga tu wametulia.
anasimama hapo ati
Enyewe ningekuwa mtu wa preso juu. Enyewe hata mimi naweza wasumbua. Sasa nashindwa hiyo presence yote ya siku ya maandamano watu wakiitisha security. Lakini kuja kulaunch matatu hadi security.
Security iko.
Hiyo kutuonesha kidole. But then unacheki nani Jalasa alisema 2027 babu Apewe hiyo ODM, wampe nini? Wampe nomination ya governor Nairobi.
Yeah, atachukua.
Kasema hiyo ataichukua asubuhi na mapema. Lakini ni ODM akimpea.
I think hata akienda independent anaweza chukua.
Anaweza chukua hata independent.
Yeah, ule jamaa hasa namsikiza sana na at least tumeona kazi yake.
Embakasi, Embakasi hawa ni wapi?
Yeah, Embakasi East.